Detwins TV, tupo karibu nawe.
Lakini ni vile Young Africans tulivyoendelea kuwa wakatili na kuonesha ukubwa wetu, tulivyoona dogo anatuzoea zoea, tukaamua tumuoneshe kwamba picha halisi ya Young Africans ni hii, na ndio alichokutana nacho. Kapigwa goli 3, ameenda nyumbani, sio? Umeelewa? Sasa hizo ni salamu tunatuma, na kwamba utaratibu wa msimu huu sisi hatutocheka na mtu yoyote, atakayekaa mbele sisi ni kupiga tu. Yaani msimu huu tunapiga kichwani, tunapiga tena kichwani, hatufanyi masiara. Ndio kinachoendelea kutokea.
Bwana, kumekuwa kuna watu wakiwa wanalalamika kuhusiana na kocha Romain Folz, wakiwa wengine wanadai kwamba mfumo wanaocheza hawaujui anacheza mfumo gani, pia timu haichezi mpira mzuri kama ule ambao waliozoea kwa misimu kadhaa iliyopita.
Wanaolalamika kuhusiana na Romain Folz sio watu wa mpira. Mtu wa mpira hawezi kulalamika kuhusiana na Romain Folz. Amecheza mechi takriban 5, ameshinda mechi zote 5. Sawa? Lakini Romain Folz unayemuona analalamikia kuhusiana na Romain Folz, huyo sio mtu wa mpira, kwa sababu mtu wa mpira lazima aangalie numbers za Romain Folz. Amecheza mechi 5 na magoli zaidi ya 13, sijui umeelewa, ambayo ni 3 3 3 1 1 1, magoli 13. Lakini pia ameconcede goli moja tu Romain Folz. Lakini ni kocha ambaye amecheza back to back. Sawa, Romain Folz amecheza back to back mechi 3 ndani ya siku 8. Tarehe 13, tarehe 12, tarehe 16 na tarehe 19. Leo ni tarehe 24 anacheza, tarehe 27 anaenda kucheza, lakini pia tarehe 30 anaenda kucheza, lakini bado anapata matokeo. Lakini Romain Folz ndio kocha ambaye amekuja kuwaonesha Watanzania kwamba Yanga kuna mtu anaitwa Yaya Toure pale, Azizi Andambwile. What a performance, na tumeweza kumsahau Khalid Aucho kwa muda mfupi sana kupitia Azizi Andambwile. Lakini Romain Folz huyo huyo, sawa, ndio anaenda kuonesha kwamba kuna mbadala au kuna mrisi wa Mzize pale Young Africans. Sawa, Edmund John, performance kubwa, performance nzuri. Bila kusahau ni kocha ambaye yupo ana utulivu sana anapofanya sabu. Angalia sabu za nani, za anaitwa nani? Romain Folz, zote zinakuwa na madhara sana na anafanya sabu kwa wakati sahihi. Asubiri sijui mpaka maji ya jioni, hapana. Anafanya sabu kwa wakati sahihi na kwa watu sahihi. Si umeelewa? Bado pia Romain Folz ni bingwa kufanya rotation. Sawa, anagundua timu yake ina match back to back. Lazima ahakikishe anafanya rotation kwa ajili ya kuepusha fatigue kwa wachezaji wake, lakini pia kuepusha majeraha. Anakifanikisha hiko. Unataka nini wewe kama mchambuzi ambao unamchambua Romain Folz? Kwa hiyo unagundua ni watu ambao wanataka kutufananishia na makocha wao wengine ambao wamewashinda. Sisi Romain Folz tunaamini ni kocha bora, ni kocha mzuri, na ndio maana tunapata matokeo Young Africans. Sawa? Kwa huwezi kumfanisha Romain Folz na kocha mwingine wa ajabu ajabu, kwa sababu anawapa nafasi watu, anatengeneza first 11 yake. Amekuta timu tayari ina wachezaji wake manguli, ina wachezaji wake magwiji, lakini yeye hawajui, anataka kuwaona uwanjani. Tumesajili wachezaji, tumesajili majina makubwa, tunahitaji kuyaona uwanjani. Romain Folz anawapa nafasi dakika 90 awaone uwanjani, ndio anachokifanya. Ndio maana unamuona kikosi chake kila siku anabadilisha, lakini anatambua na yeye anaona kadri anavyobadilisha, anajua kwamba hapa mchezaji wangu ni huyu na huyu na huyu. Tusubirini kwa hamu first 11 ya Romain Folz. Iko ndio mnachotakiwa kukisubiri, kwa sababu sasa hivi anachotafuta ni kufanya picking. Yule kocha ni mpya, amekuja kukuta kikosi kipya, simeelewa, lakini bado anafanya nacho vizuri. Kwa mimi ninachokiona ni kitu ambacho anafanya uteuzi wa kikosi chake cha kwanza, na ni jambo sahihi. Kwa nini msimpongeze badala ya kumbeza? Mbona kuna wakocha huku wanafungwa ovyo ovyo? Kuna makocha wanachezesha vibaya timu zao hazieleweki zinavyocheza. Kwa nini mnamlaumu Romain Folz? Ni maneno tu ya kupandikiza uadui, ya kupandikiza chuki, ya kupandikiza sintofahamu kati ya shabiki wa Yanga na kocha wa Young Africans.
Wamekuwa wanadai, wanasema kwamba timu inacheza tu, yani haina muunganiko, ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio ambao anaibeba timu.
Sasa mimi naomba niulize, mimi na Simba nani anacheza mpira alieleweki? Tuambiane, tuwe wazi. Mshai kusikia chambuzi anaichambua Simba timu alieleweki? Mshai kusikia? Maana yake nini? Wanagundua ile timu inahitaji Messi sasa hivi, inahitaji huruma. Kwa hiyo ili waiokoe lazima waikalie kimya, ijijenge. Mwisho wa siku wanatia nguvu kuisakama Young Africans ili waibomoe, na Yanga ibomoki kirahisi hivyo. Kuna timu inacheza mpira bovu kama Simba, lakini mbona usikie akapiga kelele? Si umeelewa? Wewe Yanga unaisemaje Young Africans? Pamba huyu, angalia fomu, angalia Pamba anavyocheza, angalia kina Kevin Nation wanavyopishana na watu katikati, lakini amekula chuma tatu. Wewe unasemaje kocha hafai? Yaani mimi ujue kuna vitu najiuliza, inasemaje? Yaani unaamkaje unachambua kocha hafai?